إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Katika tambihi yetu ya leo tutaendelea kutizama tutaangalia katika babu ma yud'i bihi lilmarid, mlango wa anayeombewa mgonjwa, mlango wa anayeombewa au anayeombewa mgonjwa. Tutaangalia an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha ishtaka al-insanu ash-shay'a min, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu anapoumwa, mtu anapokuwa mgonjwa, kana idha ishtaka al-insanu shay'an minhu au kanat bihi qarahatun, anapokuwa anaumwa au ana kidonda au jurhun au ana jeraha. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam bi usbu'ihi hakadha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huashiria kwa kidole chake hivi, anaashiria kwa kidole chake namna hii. Wawadaa Sufyan ibn Ubaina arrawi sababatahu bil ard thumma rafaha, alikuwa na hapa alikuwa ni Uyaina sio Ubaina. Sufyan bin Uyaina ambaye ni mpokezi wa hadithi hii akakiweka kidole chake cha shahada katika mchanga kisha akakiinua. Kwa hiyo alikuwa anakiweka Mtume chini, kisha alipozungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akishtakiwa ugonjwa, ikiwa ni jeraha, ikiwa ni kidonda, kanat bihi qarhan au jurhun, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi asbi'ihi hakadha wa wada'a, naam, nasema wa wada'a Sufyan ibn Uyayna arriwa bi ardi thumma rafa'aha, aliweka kile kidole ardhini kisha akakinyanyua. Waqala, na akasema, bismillahi turbatu ardhina, bismillahi turbatu ardhina biriqatin ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina, muttafaqun alayh. Akasema maneno haya Bismillah, kwa jina la Allah. Kila kile kidole kwenye udongo, akasema bismillah, kwa jina la Allah, turbat ardhina, turbat ardhina, mchanga wa ardhi yetu, baadhi yetu, utuponye. Biriqati ba'dina, biriqati ba'dina, mchanga wa ardhi yetu, baadhi yetu waponye. Yushfa, yushfa bihi saqimuna, waponye wagonjwa wetu kwa mate ya wenzi yao, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wao. Bismillahi turbatu ardhina biriqat ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina. Kwa hiyo anasema maneno hayo, anachukua ule udongo. Iko kauli nyingine kwamba ile na utemea kidogo unakuwa kama tope na kupaka ile sehemu, lakini hapa hadithi ilivyokuja haikulieleza hilo, imeeleza tu kwamba alikuwa akichukua kidole akakiweka katika udongo ule, akakionyeshea na kuseka na kukiinua, na kisha akatamka haya maneno: bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina, kwamba kwa jina la Allah mchanga wa ardhi yetu baadhi yetu waponye kwa mate ya wenzi wao kwa idhni ya Mola wao, au kwa idhni ya Mola wetu, biidhni rabbina. Kuchukua kitu kakisomea kisha kikawatiba, na juzu kufanya hivyo. Tumetumia mchanga kafanya tope kwa mate kidogo, kapaka sehemu baada ya kusomea, ikiwa ni jeraha, ikiwa ni kidonda, naweza kufanya hivyo. Wa anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaudu ba'dha ahlihi yamsahu bidihi al-yumna. Na hadithi nyingine ambayo pia imepokewa kwa Bi Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha kwamba amesimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtembelea mmoja katika watu. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaudu ba'dha ahlihi, alikuwa akiwatembelea baadhi ya watu wake. Yamsahu bidihi, akimpangusa kwa mkono wake, au yamsahu biyadihi, pia unaweza kusema hivyo, yamsahu biyadihi alyumna, akimpangusa kwa mkono wake wa kulia, wayaqulu, anampangusa yule mgonjwa, huku akawa anasema Allahumma rabbin nas, Allahumma rabban nas adhhibil ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman.
Nasema kwa anampangusa yule mgonjwa. Namna za tiba hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bwana mmoja akasema hakuna tiba za kisuna, zipo tiba za kisuna ni zipo, si vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sunna inakuwa hiyo. Sasa tukafanya tiba za kisunna, lakini akafanya na tiba zingine mbadala ambazo hazivuki mipaka, lakini za kisuna zipo. Zipo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anamuombea dua, lakini ni namna ya tiba hii, anamtibu, anamwambia Allahumma rabban nas, ewe Mola mlezi wa watu, adhhib alba's, ondoa shida na maradhi, ondoa shida na maradhi. Ishfi anta shafi, ponya, wewe ndiye mponyaji. Ishfi fil amr, lakini hapa haitwi fil amri kwa sababu anayeambiwa ni nani? Ni Allah, anaitwa fi'lu dua, kitendo cha dua hiki. Ishfi anta shafi, ponya, hakika wewe ni mponyaji. La shifa illa shifauka, hakuna ponyo isipokuwa ponyo ni lako. Shifa la yughadiru saqaman, ponyo lisiloacha maradhi. Ndo mponye ponyo lisiloacha maradhi. Hii ni moja ya dua ambayo pia wengi tunapenda kuisoma hii, lakini pia fahamu, unaweza mgonjwa wako ukasoma kuna unamfuta ile sehemu za maradhi yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tiba, ama kama hiyo kuchukua udongo ule kautemea mate ukakitope kile akakipaka sehemu ya mtu, ni tiba hiyo, ni tiba. Ama hii kumpangusa kwa mkono wake wa kulia na huku anaomba, kule kitendo cha kumpangusa ni ilaji, ni tiba. Anampangusa huku anaomba, anasema Allahumma rabban nasi, e Allah Mola wa watu, adhhib bil ba'sa, ondosha ubaya na maradhi, ishfi anta shafi, ponya, wewe ndiye mponyaji. La shifa illa shifauka, hakuna ponyo isipokuwa ponyo ni lako ya Allah. Hakuna ponyo, na hapa ifahamike pia, hakuna ponyo ila ponyo ila Allah tu. Twende kutafuta ponyo kwa jini, kutafute ponyo kwa mashaitani, makaburini. Ponyo linatafutwa kwa Allah. Tafuta ponyo kwa Allah. La shifa illa shifa, hakuna ponyo ila shifa lako Allah, ila ponyo ni yako Allah. Hakuna mwingine anaweza kuponya.
Hadaa za shetani zinaweza zikakuhadaa ukadhani anakuponya shetani, ukadhani unaponywa kwa kuomba makaburi. Hakuna anayeponya ila Allah. Ila kama ulipitia huku kwenye makaburi anakusubiri, tuna shirki yako hiyo, lakini hakuna mwingine anayeponya isipokuwa Allah. Na hadithi ya mwisho nisome ya Anas radhiyallahu anhu annahu qala li Thabit radhiyallahu li Thabit rahimahullah, asema Anas radhi za Allah ziwe juu yake alisema kumwambia Thabit rahimahullah, ala arqika au ala urqika biruqyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ala urqika, je, nisikufanyie ruqya? Ala urqika, je, nisikuzingue biruqyati rasulillahi, kwa zinguo la mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Qala, akasema bala, fanya hivyo. Qala, akasema Allahumma rabban nas mudhhibal ba's ishfi anta shafi la shafiya illa anta shifaan la yughadiru saqama, shifaan la yughadiru saqama. Na hadithi hii inachukua kutoka kule katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, na yeye pia alimwambia ni kufanyie ruqya. Ruqya sio lazima iwe ni kusoma zile aya zote, zile ni sehemu za aya za ruqya, lakini ruqya inaweza ikawa maneno machache tu pia yakawa ni ruqya. Manake ni zinguo ambacho kikisomwa kinakuwa sababu ya kuponya, kinakuwa ni ruqya. Kwa hiyo alipomwambia Allah urqika biruqyati nabii sallallahu alaihi wasallam, je, nisikufanyie ruqya au nisikufanyie zinguo kwa zinguo la nabii sallallahu alaihi wasallam? Alichofanya alimsomea maneno haya, ndio tayari ikawa ruqya yake. Kwa hiyo tusikariri kwamba ruqya lazima ziwe zile aya zote. Zile ni aya zimekuwa zikitumika katika tiba kwamba ni ruqya fanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini isikaririwe kwamba ndio hivyo tu. Zingine zilikuja adia mbalimbali ambazo Mtume alizifanya kama ruqya au zinguo kwa kuwazingua wagonjwa. Akamwambia Allahumma rabban nasi, ee Mwenyezi Mungu Bwana wa watu au Bwana mlezi wa watu, mudhhibal ba'si, mwenye kuondosha shida na maradhi. Mudhhibal ba'si, mwenye kuondosha shida na maradhi. Ishfi, ponya. Anta shafi, wewe ndiye mponyaji. La shafia illa anta, hakuna mponyaji isipokuwa ni wewe. La shafia illa anta, hakuna mponyaji isipokuwa ni wewe. Na hapa tunakwambia tena, Mtume anasema hakuna mponyaji isipokuwa Allah. Achana na hayo mambo mengine, hakuna mponyaji isipokuwa Allah. Sijidanganye na kuchinja mambuzi na kuku na nini, shetani anakudanganya anakufanyia hila. Hakuna mponyaji isipokuwa Allah. La shafia illa anta, hakuna mponyaji isipokuwa wewe ya Allah. Shifaan la yughadiru saqama, uponyaji ambao usioacha maradhi. Shetani anajifanya kama anakuponya, alafu anakutengenezea mlango mwingine wa balaa. Lakini kwa maana shetani haponyi, shetani anafanya hadaa, ukajihisi kama kitu kimepatikana huku alafu kikatokea huku kingine, mara kutokea huku. Ndio wewe utakuwa mtumwa wa shetani kila siku, mara pale, mara hapa, mara kule, mara wewe ni mtumwa kila siku, uko katika kufanyiwa tiba za shetani hizo. Utachinja mbuzi, mara utachinja kondoo, mara utachinja njiwa, mara utafanya hivi, mara utavalishwa kaniki, mara maisha yako yote. Lakini Allah ndiye anayeleta shifa la yughadiru saqam, shifa isiyoacha maradhi mengine, yani sio kwamba ikiondoka hapa inaanzisha lile, ikiondoka imeondoka. Hizi na haya ni sehemu ya tambihi yetu ya leo, uzindushi wetu wa leo. Tuzingatie katika kushughulikia masuala haya ya kitabibu. Popote unapokwenda zingatia hayo, usijiongopee. La ilaha illa Allah, illa Allah inabeba maisha yako yote. Hakuna muabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ibada kwa maana yale mambo yote yanayotuhusu sisi kwa ajili ya Allah, dua, kutegemea, kutaraji. Hakuna mwenye kuombwa, kutegemewa, kutarajiwa, kutakwa msaada kwa haki isipokuwa Allah. Hakuna mwenye kutakwa ponyo, la ilaha lilmarad. Hakuna muabudiwa kwa ajili ya kuondosha maradhi illa Allah, isipokuwa Allah. Usidhani la ilaha illa Allah inabakia mdomoni, hata maradhi yako yalete hiyo hiyo kwamba hakuna muondosha maradhi ila Allah, hakuna mleta riziki ila Allah, hakuna muondosha migogoro ila Allah, hakuna mtengeneza mambo ila Allah, hakuna mleta kizazi ila Allah, isipokuwa Allah. Kila kitu isipokuwa Allah, hakuna isipokuwa Allah. Usifanye la kumuudhi Allah ukataraji ndio mafanikio yanapatikana hapo kwa kuongopeana. Haya mambo ya wazee wetu bwana, hatuikatai dini, lakini haya ya wazee wetu. Umesema nini, unakataa nini? Huikatai dini, lakini ya wazee. Hao wazee wenu ndio nani? Hawa ni waja wa Allah, ni viumbe wa Allah. Kama walifanya hili ambalo Allah hataki, walikosea. Ina maana wazee wako ni wakubwa kuliko Allah? Haya wazee wetu bwana, ina maana wazee wako na Allah, wazee wako ni wakubwa zaidi. Ina maana wazee wako na Allah, wazee wako wanaofahamu zaidi kuliko Allah. Wazee wako walikosea. Sasa isiwe makosa ya wazee iwe kigezo kwamba bwana sawa dini, lakini mila haziachwi. Mila zipi za kumuudhi Allah? Kama mila hizo ni za kumuudhi Allah, basi hazifai. Walifanya wazee wenu kimakosa, walikosea. Kanu yasuna Allah, walikuwa wakimwasi Allah. Ama ni kwa bahati mbaya walikuwa hawajui, jahlan, katika hali ya kutokujua, au walikuwa na wewe wao nao kama wewe pia walikuwa wakikosea, kuna wao wakisema tumewakuta wazee wetu. Baadhi ya wazee walikuwa wanakosea hawajui kama ni makosa, lakini kuna baadhi ya wazee nao walikuwa wanasema kama wewe, tumewakuta nayo wazee wetu.
Yaani wanakosea kama unavyokosea wewe. Kwa hiyo hatukopi mambo kwa sababu walifanya wazee wetu. Tunakopi mambo kwa sababu ni sahihi. Hatuachi mambo kwa sababu hawakuacha, kwa sababu waliacha wazee wetu. Tunaacha mambo kwa sababu kuacha kwake ni sahihi. Ndugu zangu, hii ndio tambihi yetu ya leo. Allah ajalie mazingatio katika nyoyo zetu, atulipe thawabu kwa haya na atuondoshee yanayotukabili ya shari na atufungulie milango ya kheri.